Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa natubu ilayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Amma ba'd, ndugu zangu watazamaji watukufu, karibuni tena katika kipindi hiki cha kuzungumzia aljanna wan nar. Nazungumzia kuhusu pepo na moto. Na katika vipindi vilivyopita vyote tumezungumzia kuhusu habari za peponi na starehe za peponi na majengo ya peponi, jinsi yalivyojengwa kwa uzuri na yalivyopambwa vizuri, na Allah Subhanahu wa Ta'ala hakupunguza katika starehe na yale mambo ambayo ni mazuri, ila yote ameyaweka katika pepo. Vitu vyote vile ambavyo mwanadamu anavipenda na vitu vyote vile ambavyo vitamstarehesha mwanadamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala ameviweka katika pepo yake tukufu ambayo atawaingiza waja wake wema, wale wenye kumwogopa na kufuata maamrisho yake na kuacha makatazo yake. Katika kipindi kilichopita tumeelezea kuhusu pepo ina daraja zake, na daraja za pepo zimegawanyika nyingi sana, na pia vile vile tukazungumzia kuhusu vyumba ambavyo viko ndani ya pepo, kwa sababu mtu anapoingizwa peponi basi lile jumba atakalopewa au majumba atakayopewa yatakuwa yana vyumba ndani tofauti tofauti. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala amemjalia mwanadamu huyu kwamba katika jumba hilo atakalompa, basi nyumba ile Allah Subhanahu wa Ta'ala ameitengeneza na ameiweka vyumba ndani yake, na ndani ya vyumba hivyo vimepambwa vizuri, na kila chumba kina watu wamekaa special kwa kumhudumia yule mtu ambaye ataingizwa katika pepo. Na katika vyumba hivyo ambavyo tumezungumzia katika kipindi kilichopita kwamba pepo ina vyumba vingi sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema katika hadithi iliyopokewa na Tirmidhi ambayo imepokewa na Ali radhiallahu anhu, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna fil jannati la ghurafan, katika pepo kuna vyumba vingi sana. Yura dhuhuruha min butuniha, ndani ya pepo hiyo hivyo vyumba yani vinaonekana ndani yake na nje yake. Yani ndani ya pepo hiyo kuna vyumba, ndani ya pepo kuna vyumba, na vyumba hivyo yani ndani yake kuna mtu akiwa nje anaona ndani na akiwa ndani anaona nje. Hiyo ndio design ya vyumba vya peponi. Na pia baada ya kusema maneno hayo, akasimama mtu mmoja katika watu Arabi, yani watu wa kutoka vijijini, wale Waarabu wa vijijini, akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, liman hiya, hivyo vyumba vimetengenezwa kwa ajili ya nani? Huyu bwana aliposikia maneno yale akamfurahisha sana, akaona kwamba hii habari ni nzito sana na ni yenye kufurahisha. Akamuuliza Mtume, ni nani hawa? Kama inawezekana na sisi tuingie katika vyumba hivyo, basi Allah atuwezeshe. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, liman tayyaba alkalam, ni kwa wale watu ambao maneno yao ni mazuri, wale watu watakaopewa majumba hayo yenye vyumba ndani ambavyo vimegawanywa, vyumba ambavyo ndani unaona nje na nje unaona ndani, na vimetengenezwa kwa dhahabu na fedha. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema hivi vyumba vimeandaliwa kwa wale ambao ni man tayyaba al-kalam, wale watu ambao maneno yao ni mazuri. Hilo ndio jambo la kwanza ambalo litakuwa ni sababu ya watu kupewa vyumba katika pepo. Kusema maneno mazuri ni jambo moja kubwa sana, kwa sababu ulimi ni kiungo ambacho Kinaweza kumsababishia mwanadamu maafa makubwa sana. Ikiwa mtu hawezi kujizuia ulimi wake na kusema maneno mabaya, basi kutamfikishia mahali pabaya sana, na inaweza ikamharibia mpaka amali zake na dini yake na kila kitu chake. Kwa hiyo inachotakikana mtu achunge sana, aangalie maneno ya kuzungumza, na anaposema na wenzake basi aseme maneno mazuri. Na mtu atakayekuwa na maneno mazuri hapa duniani, akisema na watu anasema nao kwa uzuri, kwa heshima na kwa adabu, hasemi aibu za watu, hatukani watu, hazungumzi na watu kwa kibri, basi watu wa namna hii Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema huko peponi watapewa majumba yenye vyumba vya namna hiyo. Kwanza kabisa mtu atakayepewa nyumba yenye vyumba hivyo ni mtu mwenye maneno mazuri. Maneno mazuri ni kitu kidogo sana, ni wewe mwenyewe kujirekebisha kuzungumza maneno mazuri. Ikiwa unajiona wewe ni mtu unapenda kusema maneno mabaya, na kuna watu wamezoea, hawezi kusema neno moja isipokuwa la pili pengine atatukana au atasema uongo au alete mizaha, azungumze maneno yani hayapo, lakini limradi achekeshe watu, na yote hayo ni makosa. Hairuhusiwi Muislamu kusema neno lolote ambalo ni la uongo, hata kama ni kufanya mzaha. Unatakiwa ukizungumza uangalie, na ikiwa huna la kuzungumza basi ni bora mtu unyamaze, ni bora mtu unyamaze. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khaira, falyaqul khaira au liyasmut. Mtu yoyote yule ambaye anamwamini Allah na kuamini siku ya mwisho, basi aseme maneno mazuri, aseme maneno yenye kheri, aseme maneno yenye manufaa ndani yake. Na ikiwa hana la kuzungumza, basi ni bora anyamaze, ni bora kwake anyamaze. Kwa hiyo muumini wa kikweli kweli anachunga ulimi wake. Kwa hiyo wale watu watakaokirimiwa peponi majumba yenye vyumba ya dhahabu na fedha, ambayo nyumba yenyewe ikiwa mtu yuko ndani anaona, akiwa nje basi itakuwa ni sababu ya yeye. Kwa hiyo kusema uongo, kuzungumza maneno ambayo hayafai kwa Muislamu sio vizuri. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akakataza watu kusema maneno mabaya, hata kama ni mzaha, unazungumza watu wanacheka, wenzako wanacheka, lakini wewe unadhurika. Kwa hiyo mtu atakiwa achunge maneno yake anapozungumza, ajitahidi kwamba yeye asiseme maneno ambayo yanamuudhi Allah subhanahu wa ta'ala, au ni bora zaidi mtu anyamaze. Kwa hiyo huyu bwana akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, hivi hivyo vyumba wameandaliwa watu gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, mtu wa kwanza ambaye ameandaliwa vyumba hivyo katika pepo, liman tayyaba alkalam, ni yule mtu ambaye maneno yake ni mazuri, maneno yake anapozungumza ni maneno mazuri. Mtu wa pili, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wa at'ama at'am, ni yule mtu ambaye anayelisha chakula watu. Yani yeye amepata uwezo alhamdulillah wa chakula, amekula, lakini akawalisha na watu wengine. Na hii ndio tabia ya watu wema, tabia ya wacha Mungu, wanapenda kufanya sadaka hizi za chakula. Sadaka ya chakula ni sadaka moja kubwa sana, kwa sababu we kama umejaliwa kula na ukapata kile cha kuingiza katika tumbo lako na watoto wako, basi watakiwa ushukuru, kwa sababu kuna watu wengine mpaka saa hizo unapokula wewe, pengine mtu anafikiria sijui atapata wapi tonge la kula. Kwa hiyo ukimtafuta mtu kama huyo ukampa chakula akala akashiba, anakuombea wewe dua kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na mambo yako yanakuwa ni mazuri. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema vyumba hivyo vimeandaliwa kwa watu wenye kulisha watu chakula. Kulisha chakula sio lazima ulishe watu wengi, kadiri utakavyoweza kuwalisha watu basi unalisha, ikiwa ni mmoja ni wawili, umeweza kwa siku mara moja, umeweza kwa wiki mara moja, umeweza kwa mwezi mara moja, na ikiwa labda ni mwezi wa Ramadhani ukawafuturisha watu ni bora zaidi. Kwa hiyo ibada hii ya kulisha watu chakula ni ibada muhimu sana. Kuna watu wamepata mtihani sana katika chakula. Yaani mtu Akishaona kwamba amepika chakula chake yeye na familia yake, akisikia mtu anagonga hodi tayari roho inamruka, roho inapasuka, anaona do, huyu bwana sasa akishaingia saizi hapa na chakula chenyewe ni hiki tumekiandaa kwa ajili yetu sisi, hapa sisi hatutoshiba. Lakini kama we kweli unamwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, akija mtu taimu kama hizo na we umeandaa chakula, ndio wakati wa wewe kufurahi, kwa sababu Allah amekuletea mtu kama huyo akuongezee we daraja yako na akupime imani yako. Lakini utakuta kuna watu wengine wana mtihani kwenye vyakula, na Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaondolea baraka katika majumba yao kwa sababu ni watu wachoyo wa vyakula. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kuna watu, yani mtu chakula cha mtu mmoja kinaweza kula watu wawili, na chakula cha watu wawili wanaweza kula watu watatu. Na pengine kwa baraka ya huyu mtu anayekuja Allah Subhanahu wa Ta'ala akakufungulia wewe milango ya kheri. Lakini watu roho zao zimekuwa ngumu sana katika masala ya vyakula. Yeye anaona chakula ni kitu bora sana, kumbe ni kitu kidogo sana. Kula ni kitu kidogo sana, na riziki alokupa wewe ndio Allah Mwenyezi Mungu amempa mtihani mtu mwingine. Na wala ukimnyima wewe sio kwamba yule bwana atakwenda hatopata riziki. Kila mtu atapewa riziki yake, lakini huu ni mtihani Allah amekupa wewe. Wewe unacho basi wape na wenzio, na kama wewe umeshiba ufikirie kwamba kuna wenzako wana njaa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kuhusu masala ya chakula, ikiwa wewe unakula umeshiba na jirani yako ana njaa, basi ujue imani yako ni dhaifu sana. Mtu yeyote ambaye anakula na anashiba na jirani yake amekaa na njaa, basi imani yake ni dhaifu, yaani imani yake haijafikia kile kiwango cha kuitwa ni muumini wa kisawasawa. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wale watu watakaopewa vyumba vya peponi, majumba ya peponi ambao yamegawanywa katika mavyumba tofauti tofauti, ni wale watu ambao wanalisha watu chakula, wanawapa watu vyakula wakala wakashiba. Na pia katika chakula unachotoa uangalie wale watu unaowapa, pia ni bora zaidi ukawapa wale watu wanaohitaji zaidi. Kinyume na watu wengine utakuta akiita watu kuja kula kwake, anaita wale watu ambao hawana shida na kile chakula. Kama ni chakula ambacho ameitwa katika ule mwaliko, yeye anakula kila siku na ana uwezo hata yeye wa kufanya zaidi ya hivyo. Kwa hiyo tuangalie katika kuwaita watu kwenye vyakula au kuwapelekea vyakula, tujitahidi kutafuta wale watu wanaostahiki ili yale malengo yatimie, yani yatimie yawe kamili, na iwe malengo yako ya kutoa sadaka yawe yamefikia pale ambapo unapohitaji wewe mwenyewe. Kwa hiyo ndugu yangu, uelewe kwamba wale watu wenye tabia ya kulisha watu vyakula watapewa vyumba katika vyumba vya peponi. Na mtu wa tatu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wa adama siyam, na ni wale watu ambao wakadumu katika saumu. Saumu ni ibada moja kubwa sana. Saumu ni ibada ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameiwekea malipo makubwa sana. Ibada zote Allah amezitaja thawabu zake isipokuwa saumu. Saumu Allah Subhanahu wa Ta'ala ameiweka kwamba siku atakayokutana na mja wake ndio atakuja kumlipa hizo thawabu za saumu. Kwa hiyo wale watu wenye kuendelea na ibada ya saumu siku ya kiyama watapewa mavyumba katika vyumba vya peponi, mavyumba makubwa makubwa ambayo ya ajabu ajabu, ndani yake kuna kila kitu. Watapewa wale watu wenye kudumu na kufunga. Na pia vile vile katika milango ya peponi, kama tulivyotangulia kuzungumza huko nyuma, kuna mlango special umewekwa kwa watu wenye kufunga peponi. Watu wale wanaofunga wataingia katika mlango huo, na pia huko ndani sasa watagaiwa katika majumba watakaopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, alafu ndani yake kuna mavyumba vya kila aina. Kwa hiyo hawa ni wale watu ambao wanadumu na saumu. Saumu ni kitu kikubwa sana, na watu watakiwa wajitahidi sana kufunga. Kama mtu una uwezo wa kufunga, ibada ya saumu ina thawabu nyingi sana, mpaka Mtume akasema kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema fa innahu li wa ana ajzi bih, saumu ni yake yeye, anaijua thawabu zake na yeye ndo atakayelipa thawabu za mtu mwenye kufunga. Kwa hiyo wale watakaopewa vyumba siku ya Kiyama, mmojawapo ni mtu ambaye amedumu na kufunga saumu zote zile ambazo za faradhi, za sunna, na ziko saumu nyingi za kufunga. Kuna saumu za sunna za sita, kuna saumu za Jumatatu na Alhamisi, na kuna zile za siku nyeupe zile siku tarehe 13, 14 na 15. Basi mtu atakiwa awe ni mwenye kudumu na saumu. Na mtu mwenye kudumu na saumu, saumu inamkinga na mambo mengi na inakuwa ni sababu ya kumuondolea maradhi mengi katika mwili wake. Haifichiki yani fadhila za saumu, yani kwamba saumu inamsaidia mwanadamu katika mambo yake ya duniani na mambo ya akhira. Saumu ni kinga hapa duniani na huko akhira malipo yake ni makubwa. Kama hivi mtu ataenda kupewa vyumba katika vyumba vya peponi. Na mtu mwingine wa nne atakayepewa wa vyumba vya peponi ni yule ambaye salla billaili wannasu niyam, anaswali usiku na watu wamelala. Ibada ya kuswali usiku ni ibada kubwa sana, na Allah subhanahu wa ta'ala ananadi usiku kuwanadi viumbe vyake, waja wake, kwamba ni nani mwenye shida nimuondolee shida zake, ni nani mwenye matatizo nimuondolee matatizo yake, ni nani anataka kitu kwangu nimpe. Na Allah subhanahu wa ta'ala anashuka katika wingu wa kwanza na kunadi na kuwaita viumbe vyake na kuwaita watu ambao wengine wakati huo wamelala hawajitambui. Lakini ikiwa wewe ni mtu mwenye kuamka kipindi hicho ukawa unatekeleza ibada ya swala ya usiku, basi Allah subhanahu wa ta'ala atakukirimu pepo yake, na ndani ya pepo hiyo kuna majumba, na ndani ya majumba kuna vyumba ambavyo wameandaliwa hawa watu design kama hii. Kwa hiyo watu ambao watapewa vyumba katika pepo ni aina hii kama hadithi ilivyoelezea. Na pia vile vile tuelewe kwamba kuna watu siku ya Kiyama watajengewa majumba ndani ya pepo. Kuna watu watakapoingizwa peponi, kuna baada ya yale majumba ambayo yapo yamejengwa, kuna majumba wao wamejengewa bado wako hapa duniani, yani wako duniani lakini wamejenga akhira yao tayari. Kuna vitendo ambavyo mtu akivifanya hapa duniani, basi yani Allah subhanahu wa ta'ala anamjengea majumba kule peponi. Kwa hiyo bora ndugu yangu ushughulike na mambo ambayo yatakusaidia akhira zaidi kuliko hapa. Hapa duniani hukatazwi ukajenga majumba na nini, lakini isiwe ni hamu yako kubwa ikakusahaulisha na majumba ya akhira, ikakusahaulisha na majumba ya peponi, kwa sababu majumba ya peponi hayana mfano ya hapa duniani. Nyumba za hapa duniani utaziacha. Majumba yako ulionayo hapa duniani yote utayaacha. Hakuna kitu kitakachokusaidia katika haya majumba yako hapa duniani, isipokuwa wewe unatakiana hapa duniani uanze kujenga huko akhera unakokwenda. Ikiwa wewe ni mtu ni mjanja, una akili, usijenge duniani peke yake, jenga na akhera. Kwa hiyo kuna watu hapa hapa duniani wanaanza kujenga akhera, na watu kama hao ni wale ambao kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu mwenye kujenga nyumba ya Mwenyezi Mungu hapa duniani, Allah Subhanahu wa Ta'ala atamjengea nyumba siku ya Kiyama peponi. Kuna watu wanajengewa majumba yao peponi kabisa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi sahihi, man bana lillahi masjidan bana Allahu lahu baitan fil janna, mtu yoyote mwenye kujenga nyumba hapa duniani ya Mwenyezi Mungu, yani akajenga msikiti, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala naye anamjengea nyumba peponi. Kwa hiyo kuna watu wajanja kama hivi, na Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie katika hao ambao wanajenga majumba yao wakiwa hapa duniani, wanajenga pepo yao wakiwa hapa duniani. Jambo la msikiti ni jambo moja kubwa sana. Kuna watu kweli wana shida ya misikiti, kuna watu kweli wanahitaji misikiti, Na kuna sehemu mpaka sasa hivi msikiti uliokuwepo labda ni mbovu, inavuja, na kuna watu wana pesa, Mungu amewajalia pesa, lakini hawafikirii kujenga misikiti. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, jitahidi, tafuta mahali na usichoke. Hata kama umejenga msikiti mmoja, ukiweza jenga wa pili. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mwenye kunijengea mimi, Allah subhanahu wa ta'ala anasema mwenye kunijengea mimi nyumba, hata kama ni mfano wa nyumba ya ndege ile, lile tundu la ndege, yani ukajenga msikiti hata kama ni mdogo kama tundu la ndege, basi Allah subhanahu wa ta'ala atakujengea nyumba katika nyumba za peponi. Kwa hiyo ujue kwamba kuna nafasi ya mtu kujijengea nyumba zake za peponi akiwa hapa hapa duniani, na mojawapo ni hilo, watu wafanye bidii. Waweza mkashikana nyinyi watu wawili watatu, hata 10, lakini mkajitahidi kazi yenu nyinyi kutafuta mahali wana shida ya msikiti, mkaujenga msikiti. Na msikiti ukishajengwa mnautengeneza kwa njia ambayo utaendelezwa kiibada na kuwatafutia wale watu maimamu wa kuendeleza watu katika ibada katika ile misikiti. Basi inshallah subhanahu wa ta'ala, kwa kitendo hicho Allah atakujengea nyumba ukiwa hapa duniani, anakujengea nyumba akhera. Na pia vile vile watu watakaojengewa nyumba katika pepo zao, yani wakiwa nyumba zao peponi wakiwa duniani, pia ni wale watu ambao wenye subra wakati wanapopata msiba. Na msiba ambao tunaozungumza hapa ni msiba wa kufiwa na mtoto. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yaqulu azza wa jalla liman hamida wastarja'a inda mauti waladihi ibnu li'abdi baitan fil janna wasammuhu baital hamdi. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Allah azza wa jalla kwamba yule mja wangu ambaye nitampa mtihani wa kufiwa na mtoto wake, basi mjengeeni nyumba peponi, nyumba hiyo iiteni nyumba ya alhamdi, iiteni jina lake Baitul Hamdi, nyumba ya kushukuru. Kwa hiyo ndugu yangu Muislam, ikiwa umepata mtihani wa kufiwa na mtoto, basi ukarudi kwa Mola wako na ukatarajia malipo kwa Mola wako, basi ujue Allah Subhanahu wa Ta'ala anakujengea nyumba peponi, kwa sababu msiba uliokupata ni mkubwa, na Allah Subhanahu wa Ta'ala atakujengea nyumba peponi, na nyumba hiyo itaitwa Baitul Hamdi, nyumba ya kushukuru. Pia vile vile siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Jibril alimtembelea, kisha akamwambia kwamba hadhihi Khadija uqri'uha salam min rabbiha, mimi nimekuja nimepewa salamu za mama Khadija ambaye ndio mke wa kwanza wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nimepewa salamu kutoka kwa Allah, msalimie Khadija, mwambie salamu zatoka kwa Mola wake. Kisha wa amarahu an yubashshiraha bibaitin fil jannati min qasabin la khasaba fihi wala nasaba. Kisha yani Mtume sallallahu alaihi wasallam asema Jibril akaamrishwa ambashirie mama Khadija kwamba kuna nyumba amejengewa peponi, nyumba hiyo ni nyumba ya lulu, yani ni nyumba ya kifahari ambayo imejengwa kwa lulu, ambayo haina maudhi ndani yake wala haina tabu ndani yake. Kwa Bibi Khadija ni katika wanawake ambao wameutetea Uislamu, na ni katika wanawake ambao wa kwanza kusilimu, na ni mke wa kwanza wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumsahau Bibi Khadija mpaka mwisho wa uhai wake, na ni mke pekee ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuoa akiwa yuko peke yake, hakumuolea Bibi Khadija mke mwingine mpaka amekufa. Na Bibi Khadija alikuwa ni mwanamke mwenye uwezo na mwenye mali, na alikuwa akimpenda sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na alikuwa akimtuliza Mtume wakati akienda kuudhiwa kule na Makureishi, wakati akitangaza Uislamu, akirudi Bibi Khadija alikuwa akimtuliza na kumpumbaza na kumpa maneno mazuri. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipata utulivu mkubwa kwa Mama Khadija radhiallahu anha.
Na huyu Bibi Khadija ndio aliyemzalia watoto Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika watoto wake 7, watoto 6 wamezaliwa na Bibi Khadija radhiallahu anha. Kwa hiyo hii ni daraja kubwa ambayo amepewa Bibi Khadija. Jibril ameshuka mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anampa salamu kwamba mwambie Bibi Khadija salamu hizi zatoka kwa Mola wake, salamu hizi zinatoka kwa Mola wake, na umwambie kwamba amebashiriwa pepo, amebashiriwa nyumba peponi ambayo nyumba hiyo imejengwa kwa lulu, imepambwa kwa lulu, na haina tabu ndani yake wala mashaka. Nyumba hiyo ni rasmi, ametengenezewa Bibi Khadija radhiallahu anha. Kwa hiyo ndugu yangu Muislam, hivi ndio pepo jinsi ilivyo, na kuonyesha kwamba watu siku ya kiyama wataneemeka na watapata majumba makubwa makubwa na watapewa malipo ambayo hayana mfano, na majumba hayo ndani yake yatakuwa na vyumba tofauti tofauti ndani yake, vyumba chumba juu ya chumba, chumba juu ya chumba, na ndani yake kutakuwa na starehe za kila aina. Na kuna watu ambao wanajengewa majumba wako hapa duniani, na hilo ni jambo linawezekana ndugu yangu. Ukijenga msikiti hapa duniani, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala anakujengea nyumba yako peponi. Na pia vile vile mtu ambaye akipatwa na msiba au kufiwa na mwanae, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa yule mtu atasubiri na kutarajia malipo na akashukuru kwa Mola wake, basi anajengewa nyumba katika majumba ya peponi. Katika majumba hayo pia Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati alipozunguka, kama tulivyoelezea vipindi vya nyuma, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliona nyumba nzuri sana imepambwa kwa dhahabu, nyumba ambayo inapendeza kabisa. Mtume akauliza, hii nyumba ni ya nani? Akaambiwa, lishabim min Quraish, hii nyumba imeandaliwa kwa kijana mmoja wa Kikureish. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatarajia kwamba ni yeye, lakini akaambiwa kwamba nyumba hii ni ya Umar radhiallahu anhu. Kwa hiyo wale watu wema ambao wameshabashiriwa pepo na wametajwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam hawana wasiwasi. Na sisi tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atukutanishe na watu wema, atuingize katika pepo yake tukufu na atujalie miongoni mwa waja wake wema, ili tuingie katika starehe hizi za pepo pamoja na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake watukufu. Sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.